Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole ameweza kumshambulia Sabra baada ya Sabra kusema kwamba raha au utamu wa mume muwe wanne, so mwenye kuhitaji aje, maana nafasi bado zipo za kumwaga. Yani maana anakaribisha mabinti ambao wanataka kuolewa na Isiaka Mtoro waje, nafasi bado zipo.
Anataarifu wanawake wawili waje, bado zipo. Kwa wale wawili wale ambao wanapelea kwa Isiaka Mtoro mtakao watimie.
Mtakao watimie.
Kwa maana yake watu wanasema kwamba kama wawili tu wameshindwa kuwatunza, na kisheria inatakiwa kwamba wote wapate haki sawa, watunzwe kiuchumi na vyote, yani wale vizuri wafanyeje. Sasa kama hao wawili amewashindwa mpaka imefikia inasemekana kodi imekata kwa mke mdogo na wamehama ile sehemu waliokuwa wanaishi wameenda sehemu nyingine. Je, wakifika wale wanne ataweza kuwatunza? Ndio changamoto sasa hapo. Sabra unaomba au na kwa sababu ameshauza nyumba ya ulisi inavyosemekana, ana kipunga, anakula burudani kiyoyozi tu, afu ana duka lake la vijola, Amtegemee Isiaka, kwa anategemea yeye mwenyewe kupambana.
Kwa tegemei. Sasa Juma Lokole akaja akasema kwamba dada kauzu huyu ka mwenye uhitaji anaitwa huko, nendeni mkolewe.
Juma Lokole sasa hivi hadi amesha, zamani unajua alikuwa anakapiga piga majungu majungu, ameshanyoka, ameshapata upepo sasa hivi, atafanyije Juma Lokole?
Ameshanyoka. Sasa atasema nini wakati dada yake amefukuzwa?
Dada yake amefukuzwa na kameshamzidi upepo sasa hivi. Kwa hiyo inabidi tu naye akubaliane tuna hali yenyewe kwamba aise huyu dada ni kauzu. Kwa hiyo nataka wanawake wengine tena.
Sasa hapa huyu akasema kwamba nani anaweza kuvumilia michambo ya Queen DARLEEN asipokuwa Sabra, kwamba asipokuwa Sabra peke yake tu. Okay. Anasema kwamba nani anaweza kuvumilia michambo ya Queen DARLEEN isipokuwa Sabra peke yake tu?
Kwa hiyo maana wengine hawawezi.
Hawezi kuvumilia.
Kwa sababu Sabra na nini Queen DARLEEN ni moto kuliko Sabra.
Sasa kwamba mbona umeongea kwa huzuni hivyo jamani? Kwa sababu kwamba wewe unacheza na yale madharau ya Sabra anaoneshewa na Queen DARLEEN. Kisa tu anasema kwamba kadhaa. Kuna saa kwamba ana uhakika kama Sabra kwamba una uhakika kama Sabra hajazaa. Akasema kwamba so you mean I don't understand what I mean saying, kwamba what I'm saying. Alosikia kwamba ulisikia wapi kadhaa na huyo mchekacheka hovyo, ongeza na yeye kwamba ongeza kwamba angezaa na yeye, anasema kwamba angezaa na yeye kaa ukijua hata huyo jikedume asingeolewa. Maana yake nani sasa jikedume nani?
Si wanamtaniaga dada yetu Queen DARLEEN kwamba singeolewa.
Lakini hapa lakini jamani Sabra alisema amezaa.
Sabra isema ana mtoto tena, si anaingia form 4, si amemaliza form 4 au kwa tuzingua tu pale kwenye ile ask me a question aliweza kuuliza swali.
Sasa huyu hapa anasema kwamba nasikia kashazaa bwana kabla ya kuolewa na huyo mume wake wa sasa, anaye kwa kwamba anaye mtoto na mwanamke mwingine wa nje.
Ana mtoto. Na yeye pia aliweza kuuliza swali aliulizwa.
Kwamba mwanaume ana mtoto, mwanamke naye ana mtoto, lakini hawajapata pamoja.
Ana mtoto. Okay.
Huyu hapa anasema kwamba mimi nishapitia hizo changamoto, mtu ana kwamba mtu anajuamulia au ndo mtu anajiamulia.
Anajiamlia.
Anasema kwamba mtu anajiamulia tu huko kusema kwa mume kuwa nimempigia simu, nimemtukana matusi na hata namba yake sikuwa nayo, sina hamu. Nijitahidi kunyenyekea ule ukewenza, ila nimechoka. Nikasema Mungu anisamee tu, natamani kutuliza moyo wangu, nimechoka na matukio. Anasema kwamba nikajiengua. Sasa hivi na furaha maisha yangu ya usingo, sina hata shaka.
Yeah.
Hawa ni watu ambao walishakuwa kwenye mahusiano na wakaachana.
Ambao wanatoa ushuhuda.
Kwa sasa kwamba wanaomaanisha huwa hawatangazi, huyo roho inamuuma sana Sabra.
Sabra. Kwa anaumia kwamba wanaomaanisha kwamba na kuruhusu tule tu wanawake wengine hawezi kujitangaza hivyo. Na hapo anayetangaza si mwanamume ndio anasema kwamba nataka niongeze mwanamke mwingine. Anawapa taarifa wote.
Au Sabra ameshapewa taarifa na mwanaume wake ndio maana anatangaza.
Huenda inaweza hivyo.
Kwa sasa kwamba hivi si upokee simu mbwa wewe. Naona huyu amegara amekuja kumwambia Juma Lokole. Kwa sasa kwamba ningekuwa mimi ndio queen nisingejibizana na huyo mbwa.
Yeah.
Yeye muda wote anawaza dudu tu, mshindwe kutafuta kwamba mshindwe kutafuta hela. Ka DARLEEN usijibizane na huyo Mbwa anatapatapa tu. Hawa ni mashabiki wa Queen DARLEEN.
Kwamba usitaki kujibizana naye mwenzako, naanza kumuita mfugo, mnyama.
Mtu namuhitaji mnyama jamani.
Jamani.
Mbwa si kiumbe cha kulinda kabisa.
Vitu vya walinzi hivyo vya usiku.
Jamani. Kwa sababu kwamba ila wanaume bwana, mwingine anasema kwamba ila wanaume bwana, sijui waandika matusi. Kwa sababu kwamba hii kali anataka mtu aumie kama alivyoumia yeye. Da jamani.
Kwa hiyo anafanya makusudi Ila aumie Queen DARLEEN kama ilivyokuwa anaumia hicho kipindi chako anapitia maumivu nini, kwa anataka na mwenzake aumie.
Ili Queen DARLEEN aumie. Kwa sababu kwamba kuumia anaumia ila tu anajikaza. Kwa sababu kwamba huyu naye kazidi Uswahili alafu wa kichinchini kweli yani. Anasema kwamba lakini waja wanamtetea hawamjui vizuri Sabra.
Sabra. Mimi toka nimeshakajua kadada na kenyewe kama mkamo. Kwa hiyo ukijichanganya aka ndo katoka kangeuka dada kangu.
Kwa Uswahili.
Alafu naleta mwanamke ananiletea shomo, namwambia dada kuna mwanamke hapa ananiletea dharau, hem njoo mchane kidogo.
Hebu muoneshe.
Muoneshe kwanza, usimpige, mwambie kwa maneno. Wanachambwa pale mpaka anasema da, kweli nimekutana na mtu.
Mwingine anasema kwamba yajayo yanafurahisha, kwa sababu kwamba mimi anakuja sasa kumchukua mazima ahamie kwenye mji wa serikali, maana nampendaga sana. Kashikashi.
Anakuja kumchukua mpeleke Dodoma, mji wa serikali.
Mji wa serikali. Alafu aone sasa.
Aone sasa inakuwaje. Tayari.
Kwa sababu kwamba huyo mmoja tu anawaweka roho juu. Kwamba huyo mmoja tu anamweka roho juu. Kaa na kula tambi, wakiongezeka si ataokota makopo kabisa Sabra.
Wanachanganyikiwa.
Kwamba Queen DARLEEN
Kama Queen DARLEEN tu ameshamvuruga akili, mdada watu watulii, anaweweseka mawenge kama yote. Je, wamefika wawili, wamefika watatu, wanne, itakuwaje?
Itakuwaje?
Lakini ndio hivyo, kila mtu atakuwa anakula kulingana na urefu wa kamba yake, kulingana na ujuzi wake anaojua kwamba mimi hapa nikifanya hivi washaongezeka, natumia mbinu hizi kumteka mwanaume. Kwa ndio pale unakuwa ushindani. Kwa anakuja akija kwa Sabra, anakuta vitu tofauti kabisa ambao hajawahi kuviona. Akienda kwa mke mkubwa, mke mdogo, hivyo hivyo, yani mpaka wote utasema da, ila mke mkubwa ni fundi bana. Kila mtu atakula kwa urefu wa kamba yake.
Mwingine anasema kwamba hakuna anayetaka kushare hivyo vitu. Anasema kwamba nikisha kukuta huna jinsi. Maana mtu ukisikia bwanako ana mwanamke mwingine tu inakuuma kweli kweli. Sembuse aoe kabisa, aendelee tu kujikaza, ile inamuuma sana. Watu
Kweli. Wanatoa ushauri.
kwa sababu kwamba chezea kujipa moyo wewe, mume anauma ise, hasa ukikuta ana mke mwenzio, kwamba hasa ukikutana na mke mwenzio naye kwamba naye mshikiliana naye ni mshirikina, matokeo yake ndio haya sasa, unaishia kuropoka ropoka hovyo.
Shirikina.
Anasema salama michunusi yamemkuta. Hapa akamalizia na tusi. Kwa sababu kwamba amenikosha sana huyo mdada, kwa sababu kwamba Mswahili kweli sana, kwa sababu kwamba tunamuogopa Queen DARLEEN, hatuwezi tukaja.
Waweza wakaja kwa Isiaka kwa sababu Queen ndio moto.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.